Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Haji Manara pamoja na Zailisa. Juma Lokole bwana akaweza pia kutia neno baada ya Haji Manara pamoja na Zailisa kuwa wameweka mambo yao hadharani kwamba bwana hakuna siri tena, hakuna cha kuficha ficha tena, ni watu wanapendana. Unaona bwana, Haji Manara pamoja na Zailisa ni watu wanaopendana na wako katika mahusiano ya kimapenzi. So Juma Lokole ameposti video ya kwanza na kusema kwamba jamani, mlichokuwa mnaficha ficha ni nini sasa? Anasema kwamba haya mambo ndo mimi nayapenda. Mlichokuwa mnaficha ficha ni nini? Huyu akaja akasema, he, maskini babu wa watu jamani, kashaoza kabisa kwa Zai. Anasema karudi utotoni siku hizi hadi raha. Kwamba bwana Haji Manara kaoza kaisha kwa Zai. Ayomwambii wala hasikii la mtu, kaisha kaoza kwa Zai, amerudi utotoni. Lakini pia akaja akaposti tena video nyingine hapa ya Haji Manara akiwa na Zailisa, huyu huyu Juma Lokole, alafu anakuja na kusema kwamba mimi napenda eti mimi napenda. Haji Manara akaja akaweka emoji ya kucheka, lakini pia huyu akaja akasema du, wanawake mna moyo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Ramadhani ifike tupumzike jamani, hii nchi walai. Huyu akaja akasema kwamba eti kwa hiyo hapo Bugatti anahisi anapendwa. Huyu akaja akasema pia kwamba shepu utasema ubao wa vizazi na fito pale Rita. Huyu akaja akasema kwamba ukweli tumepata, kwamba uzuri tumepata na shabiki mpya wa Yanga. Kwa sababu kwamba Zai hana baya, anagawa tu. Yakaja akasema pia kwamba mjini pesa tu, sura hata mbuzi anayo. Mjini pesa tu, sura hata mbuzi wanayo. Watu wanasema kwamba Zai bwana kaenda kwa Haji Manara kula pesa za Haji Manara. Kwamba bwana hana upendo wowote, ila tu anataka kumpiga pesa baba wa watu. Sasa sijui ni ukweli au rahasha. Yakaja akasema pia kwamba sasa wanamkomoa nani? Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba ndo ujumbe wa dada zetu wadogo. Okay, sawa, matangazo. Yakaja akasema kwamba kapo ya shogangu. Yakaja akasema pia kwamba baadaye atasema hakuwahi kumpenda, alioa tu ili kuwafunza adabu ex zake. Yakaja akasema kwamba naomba anayejua niambie hivi la kuwaje star wa Bongo wanapokezana wanawake na wanaume kama mmoja ana virusi vya ukimwi au virusi mwingine, ina kwamba kama mmoja ana virusi vya ukimwi, anasema kwamba ina maana kwa mwingine si ataupata pia. Anasema kwamba Bongo Movie wanamuziki wote wanapokezana wanawake na wanaume, kwa nini? Yakaja akasema kwamba mdada anahangaika huyu jamani, nyie soko la wanayanga, kwamba soko la wanayanga hana haya wala hajui vibaya huyu. Jamani, huyu alichokiandika sijui nini. Kwa sababu kwamba kizuri wamekutana wote, betri zao hazichaji, kwa hiyo ni kutumia kobe tu. Anasema sisi tunasubiria connection. Da, watu wana comment za kijinga. Eti uzuri wamekutana betri zao zote hazichaji, kwa hiyo wanatumia kobe wote. Anasema kwa hiyo watu wanasubiria connection zao. Haya. Wacha tusubirie kama kweli zitatoka connection. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Bugatti ni mmoja tu. Anasema kwamba kwenye hii dunia Ruby na Rushaina bado wakali, labda kama bado anatibu majeraha. Yakaja akasema pia kwamba huyu demu ana dangishwa maskini. Yakaja akasema wamekutana wote wadangaji. Yakaja akasema kwamba maisha ni moja tu, uishi mara mbili katika uhai huu huu, mmoja ndio wa kufanya yote unavyoweza kufurahisha moyo wako kama nafasi unayo. Hata ukiachana naye, lakini kuna vitu vingine usingepata au kufanya. Kwa hivyo hajapoteza kitu kwa upande wa kazi. Kutrendi ndio kunako fanya awe maarufu zaidi na kazi zako kumfuatilia zaidi. Yani ni promo ya faida pia.
Hata akiachana leo, Rushaynah ni nani? Alikuwa anamjua Manara hapo kabla. Lakini pia sasa kisha kuwa maarufu, naye anafanya biashara zake mpaka Dubai ambako huenda asingefika maisha yake yote isipokuwa Manara. Huyu alichokiandika jamani amenichanganya changanya, lakini nimemaliza kukisoma. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Zailisa na sope wake ila wameendana. Yakaja akasema kwamba maisha yenyewe mafupi, ukipata chance tumika, kwamba ukipata chance tumikia dada Zai. Yakaja akasema enjoy maisha bwana Haji Manara. Yakaja akasema pia kwamba hilo goti mbona anali jamani. Yakaja akasema pia kwamba ukisikia mwanangu ulikuwa na kipaji sasa ndo hiki. Yakaja akasema kwamba mwaka haumaliziki yote, kwamba mwaka hawamalizi yote wanamkomoa Rushaynah. Anasema kwamba asikomenti kwa Dulla Makabila. Yakaja akasema tatizo dada zetu shofu nyingi sana. Anasema kwamba Zanzibari anaiona kama Amerika na ujinga wa kujitambua pengine yapo hata kwamba pengine hapo hata mjengo hana na wazazi wapo hapo tu. Naona bwana. So hapa anasema dada zetu ni kutojitambua na kuona Zanzibari ni kama Amerika. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba inaonyesha kabisa huyo mwanamke ni comedian, hana mapenzi na Manara, sema tu ndo hivyo ana force. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Manara jamani analiwa pesa zake tu hapo hakika. Akaja akasema mchawi pesa tu ndugu yangu, hata ukiwa mbaya utafatwa na watu. Kwa sababu kwamba Bugatti wala hachelewi kulia. Jamani, ipo siku mtasikia na kujionea simu ikisha chaji ya kujipiga kwamba ya kujipiga picha na kusambaza video.